Tembelea Kufo Sportswear. Hapa bwana utajipatia vitu vingi, na leo nakutana na kaka mkubwa mwenyewe Mr. Kufo. Nataka tuzungumzie mechi ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, mechi ambayo imeisha kwa Simba Queens kushinda kwa tofauti ya goli 3-1. Kwa hiyo ungana na mimi, ungana na brother Kufo tuweze kuona kilichojiri katikati ya uwanja. Na brother Kufo, mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Siku nyingi.
Eh bwana, ni fresh kabisa bwana Senga, ni kweli hatujaonana muda mrefu lakini ni fresh.
Ya, MSN leo imetembelea maskani yako.
Ya.
Yes.
Kufo Sportswear.
Naona duka liko tofauti na tulivyolitembelea awali.
Ya, mara ya kwanza kidogo mambo yalikuwa bado hayajawa bulbul, lakini sasa hivi mwenyewe umeona mavitu huku mavitu huku.
Mizigo ni Yes, nadhani wafuatiliaji wetu watatembelea hapa.
Yani mambo yamekaa vizuri. Yeah.
Simba ameshinda, Simba Queens ameshinda goli 3 dhidi ya goli 1 ambalo Yanga Princess amelipata. Nadhani umeutizama mchezo vizuri. Tatizo la Yanga liko wapi? Kwa sababu leo katika msimu huu ni mechi ya pili ukiondoa ile waliokutana kwenye ngao ya jamii ambayo Yanga hakuruhusu goli, lakini walikuja kufungwa kwa mikwaju ya penati. Leo Yanga ametepeta wapi kitendo cha kuruhusu magoli 3?
Ya, ni historia ndefu kidogo mpaka kuweza kufika hapa. Unajua Simba ni moja ya timu ambazo zimechelewa kuingia ama kwenye hii ligi kuu ya wanawake. Ushaelewa eh? Nafikiri ukiangalia timu kama JKT, Baobab Queens, Alliance, hizi timu zilitangulia kwenye ligi ya wanawake kabla ya Simba. Lakini Simba baada ya kuja walistruggle kama misimu miwili. Afu wakaja kuvunja ufalme wa JKT ambaye JKT akawa amechukua ubingwa back to back mara mbili. Simba akaja akachukua back to back mara tatu. Msimu huu uliopita ndio JKT amekuja kuchukua kwa mara nyingine ya tatu akimpokonya Simba, lakini pia ndo anakopa amechukua mara ya tatu. Kwa hiyo ukiangalia Simba amechukua mara tatu, JKT mara tatu, Mlandizi Queens mara moja. Pia Yanga Princess walivyoingia kwenye hii ligi ya wanawake, wao hawajai kuchukua ubingwa hata mara moja. Nafikiri msimu uliopita, misimu miwili iliyopita nyuma, kama Yanga wangekuwa makini walikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa, kwa sababu mechi za mwisho kabisa za ligi ndo zilikuwa zinaamua ya nani anaweza kuwa bingwa. Yanga alikuwa anacheza mechi na Alliance nafikiri Dar es Salaam, Simba alikuwa anacheza na Baobab Queens hapa Dodoma. Kipindi hicho Baobab Queens ikiwa bado chini yangu mimi mwenyewe. Yeah, nafikiri kadri muda ulivyokuwa unakwenda mpaka hii mechi ya Dodoma, kwa maana Baobab Queens na Simba Queens, mpaka dakika 90 mechi ilikuwa bila bila. Lakini kule Yanga tayari alikuwa anaongoza goli 5. Katika zile dakika za nyongeza ambazo ziongezwa dakika 8, Simba wakaja wakapata goli, kwa maana Simba wakaenda kuwa mabingwa. Kwa maana katika misimu ambayo Yanga walionyesha ushindani mkubwa ndio msimu ule ambao tunaweza kuzungumzia ambapo ilikuwa bado kidogo wachukue ubingwa. Lakini misimu yote mingine Yanga hawakuwa na timu ya ushindani. Sasa nafikiri hii inatokana na uwekezaji. Yanga nafikiri Simba pamoja na uwekezaji mkubwa wanaofanya katika timu yao ya wanaume, lakini pia huo wanafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye timu yao pia ya wanawake. Lakini Yanga wamekuwa wakifanya uwekezaji mkubwa kwenye timu ya wanaume, kwenye timu yao wanawake wamefanya uwekezaji wa kawaida mno, ambao uwekezaji huo anaufanya kama Alliance, anaufanya Baobab Queens, anaufanya Ceasiaa Queens. Na hata ukiangalia kwa uwekezaji ambao wanawekeza Ceasiaa Queens na uwekezaji ambao wanawekeza Yanga, bado Ceasiaa Queens wanawekeza uwekezaji mkubwa sana kuliko hata Yanga Princess. Isipokuwa Yanga Princess wanabebwa na ile jina kubwa la Yanga, lakini bado Ceasiaa Queens uwekezaji wao wanaofanya kwa maana ya quality ya wachezaji na kila kitu, inawezekana kabisa kwamba Ceasiaa ambaye inamilikiwa na mtu mmoja tu na kila anachokifanya ni wazi kwamba wao wanawekeza nguvu kubwa kuliko Yanga. Tofauti ni kwamba majina tu. Kwa hiyo Yanga hichi walichokipata leo kwa Simba ni kile ambacho viongozi wao wenyewe wamekitengeneza. Sio, umeshanielewa? Naamini kwa ukubwa na brand ya Yanga jinsi ilivyo, kama kweli wangeamua kufanya uwekezaji kama ambao wanafanya wenzao upande wa pili, nafikiri tungeweza kuona ushindani mkubwa sana katika mchezo wa leo. Ingawa katika michezo kama mitatu minne ya nyuma iliyopita kumekuwa kuna ushindani. Kwanza lazima nikwambie kitu kimoja. Tokea Yanga ameingia kwenye ligi hii ya wanawake na tokea wameanza kucheza, yani ile head to head wao na Simba, Yanga nafikiri ameshinda mchezo mmoja tu kumfunga Simba. Nyingi kafungwa yeye na baadhi zimekuwa sare. Lakini Yanga kumfunga Simba kamfunga mara moja. Nafikiri wewe mwenyewe umeona aina ya wachezaji na quality ya wachezaji wa Simba. Kina Vivian, kuna Corazon, kina Ngoi. Sasa unaweza ukaona Ngoi ni moja ya mabeki bora kabisa katika ligi kuu ya wanawake. Ngoi alikopo Yanga, lakini Yanga wakaja wakamtema Simba wakamchukua. Angalia quality ambayo Yanga wanaitema na quality ambazo Yanga wanakwenda kuzichukua ni tofauti. Quality ya Ngoi ni quality ya hali ya juu mno. Naweza kusema katika mabeki bora kabisa, yeye katika position yake anaweza kawa ndo namba 1 katika ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini Yanga walimwacha Ngoi. Lakini Yanga ambayo tunaizungumzia msimu uliopita ilikuwa ina kama mtu kama Amina Ali, tuna maarufu kama Amina Mido. Ndio anaweza kusema katika mamido wa kibongo katika soka la wanawake, yeye ndo mido bora wa muda wote mpaka dakika hii. Na goalkeeper kama Zulfa Makau, ambao wao wote tunawataja wako national team. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Yanga msimu uliopita, kikosi chao cha msimu uliopita yani ndani ya msimu huu wachezaji 13 wa kikosi cha kwanza, si ndio? Na wale ambao wanakuwa wanatokea sabu, yani wale tegemezi, Yanga waliwaondosha wote, ambao sehemu kubwa ya wachezaji wamekwenda JKT Queens na wanakwenda kuwa msaada JKT Queens, wanakwenda kuongeza nguvu JKT Queens. Lakini Yanga waliondosha watu 13 ambao kama wale watu 13 wangebaki na hii nguvu ambayo wameongezea msimu huu, kwa hiyo Yanga moja kwa moja walikuwa wanakwenda kuwa washindani sahihi kabisa wa Simba pamoja na JKT Queens katika ligi ya msimu huu. Edina Lema pamoja na Mohamed Hussein Machinga waliondoka.
Ndio.
Timu akapewa Sebastian Mkoma. Sebastian Mkoma naye akaja akaondoka. Sasa hivi kuna mwalimu ambaye kidogo jina lake simfahamu.
Ya, yupo jamani wa wapi yule?
Nafikiri sio Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Ndo amekabidhiwa timu.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ndani ya kipindi kifupi pia Yanga wamepita makocha wawili watatu sasa hivi tunaweza kusema. Na ukiacha hao makocha na wachezaji ambao nimekwambia kama hao 13 wa msimu uliopita wameondoka. Kwa hiyo Yanga kila msimu wao ni kama wanaanza upya kutengeneza timu. Ukikiangalia kikosi cha Simba kina Aisha Juma, kina Aisha Jafari, kina Mwanahamisi Omari, kina Vivie Corazon mwenyewe, kina Ngoi, kina Diana Mnali, kina Feti Densa, wana misimu takribani 4 hadi 5 ndani ya klabu ya Simba.
Corazon namba 6
Kwa maana Simba wao wanafanya mwendelezo wakati Yanga wanakuwa kama wanaanza upya. Kwa hiyo unapoanza speed na mtu ambaye ameshachanganya kwenye speed, hamwezi kumaliza hizo mbio mkiwa sawa sawa. Kwa maana ndo maana misimu yote hiyo ya Simba wanamaliza mbele ya Yanga. Simba wanamaliza juu ya Yanga kutokana wao hawaanzi isipokuwa wanafanya mwendelezo.
wanaboresha.
Yeah. Na ukiangalia quality kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja aliyoko Simba na waliopo Yanga, unaona bado quality ya wachezaji walioko Simba ni kubwa kuliko waliopo Yanga. Kimfano kwenye wachezaji ambao wanakaa benchi Simba, mtu kama Esther Mayala Kibo, Diana Mnali, mtu kama Shajafari hajacheza, bado kuna midfielder wa Kiburundi huyu Joel Bukuru Ndemla wenyewe wanamuitaga, hajaanza.
Joel Buku, Joel
Kuna wachezaji takriban ambao wapo Simba, wachezaji takriban 6 mpaka 7 ambao hao ukiwachukua ukiwapeleka Yanga moja kwa moja wanakwenda kuingia kwenye first 11 na wanaanza. Lakini kwa Simba wanatokea kwenye mbao ndefu. Si umeshanielewa? Tafsiri yake ni kwamba Simba wana kikosi kipana na chenye quality ya hali ya juu ya wachezaji ambao huwezi kuwapata ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwa Yanga Princess, kwa haya matokeo wanapata dhidi ya Simba, vikosi ni reflection ya moja kwa moja ya matokeo ya uwanjani. Si umeshanielewa eh? Kwa hiyo bado sana kama Yanga wanataka kushindana na Simba, ni lazima kwanza management ya Yanga igeuke nyuma kutoka kwenye uwekezaji wa timu ya wanaume peke yake na waangalie na nyuma napo wafanye uwekezaji wa timu ya wanawake. La sivyo kinachowakuta kitaendelea kuwakuta. Watakuwa wakipata sana matokeo itakuwa sare, lakini zaidi ya sare ni wao kufungwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao Simba, aina ya wachezaji ambao wanao Yanga, aina ya wawekezaji ambao wanaofanya Simba na aina ya wawekezaji ambao wanaofanya Yanga. Lakini ukiangalia hata kwenye mabenchi ya timu zote mbili, kwenye benchi la Simba unamuona Musa Hassan Mgosi ambaye alishakuwepo Simba akaondoka na leo amerudi tena. Unamuona Juma Mgunda, Pep Guardiola wa Bongo, alikuwepo Simba ya wanaume, amehamishiwa Simba Queens na uwezo wake unaujua, plus nguvu za watu wawili, uwezo wa watu wawili, uzoefu wa watu wawili na soka la wanawake, unakwenda kupata kitu kikubwa.
Guardiola mnene. Yanga ukiangalia wachezaji wao wana maumbo makubwa sana. Kama mpira ungekuwa maumbo basi Yanga tungeanza kuwapa point. Lakini ni ambacho nakiona kiko tofauti ni kama wachezaji wao hawana flexibility. Yaani ule unyumbulifu umekuwa ni mdogo. Sijaelewa, je, ni utimamu wa mwili au ni inaweza kawa tatizo ni nini?
Yeah, unamzungumzia striker wa Yanga ambaye of course hata mwenye jina lake sijamkariri vizuri, lakini ni mtu ambaye height yake, weight yake Na hata footwork yake sio mbaya sana, lakini Uwezo wa kupiga kwa maana nguvu anayo ya kutosha, ana uwezo wa kupiga mpaka mita 40 hadi mita 50 mpaka mita 60, lakini aina ya upigaji wa mipira kwake ndio tatizo.
Uwezo wa kupiga.
Yaani kuna eneo ambalo unatakiwa upige mpira kwa kuchop, kuna eneo ambalo unatakiwa upige mpira kwa kufunika, kuna eneo unatakiwa upige mpira kwa kukevu. Hiyo ndo changamoto. Kwa maana hiyo inaonekana huyu ni mchezaji ambaye yupo Yanga, lakini kuna misingi fulani ya football chini ameikosa. Kwa hiyo anahitaji mwalimu ambaye ana quality ya hali ya juu, ambaye ana uwezo wa kumbadilisha yeye ndani ya muda mfupi ili aweze kumpa kile ambacho anakihitaji. Lakini ni mchezaji ambaye anaonekana pamoja na umbile lake kubwa, height yake ile kuwa kubwa na weight kuwa kubwa, lakini ukimtizama uso wake, waji wa uso wake anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana umri mdogo. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza kwa miaka mingi mbele. Kwa hiyo kama Yanga wataendelea kumbakisha na kumpata mwalimu ambaye ataweza kumbadilisha, kumpa vile vitu ambavyo anavikosa kwa misimu miwili mpaka mitatu mbele, itakuwa faida kubwa sana kwa Yanga. Na kwenye maeneo yote muhimu, Yanga wana mchezaji mmoja ambaye anaitwa, jina lake linanitoka,
Anatumia mguu wa kushoto.
Yeah.
Precious.
Precious, ambaye ni Mnigeria nafikiri.
Yes, namba Yes, ni Mnigeria.
Unaiona ile quality ya yule mchezaji. Sasa quality zile zinapatikana ndani ya Simba. Kuna quality zile kama za Precious kwa zaidi ya watano, sita mpaka saba wanapatikana ndani ya Simba.
Yes, na goli alilolipata Yanga la kukifutia machozi, yeye ndo alipiga faulo, alipiga free kick baada ya Yanga kupata faulo.
Akaenda akafunga Neema Paul.
Yes, alifanya tu kuheda basi.
Neema ni wachezaji ambao ni experienced players. Ni mchezaji ambaye amecheza Baobab Queens, amecheza Kigoma Queens, amecheza Simba Queens, amecheza Fountain Gate Princess. Leo hii ametoka Fountain Gate Princess anakwenda Yanga.
Yanga.
Na katika kikosi cha wachezaji waenda kucheza kombe la dunia under 20 nafikiri kipindi kile.
Naye alikuwemo.
Naye ni mmoja wao ambaye watu walicheza kwenye mashindano yale. Nafikiri alipewa kadi nyekundu kwenye baadhi ya mechi. Neema ni experience kama tulivyosema. Kila alichokifanya ameshawahi kukifanya mara nyingi. Kwa hiyo wala sikushangaa. Nafikiri hata alitoka dakika kama ya 35 alitolewa. Lakini yeye ndo alofunga lile goli. Unaweza unajiuliza kwa nini alifunga na akatolewa. Mwalimu aliona amefunga tu, lakini kwenye matendo mengi hakuwa na usahihi wa kimatendo ya kiushambuliaji. Kuna maeneo ambayo alikuwa anacheza double pass, anatakiwa aende, anapiga pasi afu yeye mwenyewe aendi, yule alompigia anaweka kwenye njia, mpira unapotea. Lakini ukiangalia kwenye matukio alikuwa afiki kwa haraka. Yaani ni kama akili inataka alafu mwili unakataa. Lakini ni aina ya wachezaji ambao hata kama anakosea, ila uwepo wake tu ndani ya uwanja watu unawajengea uoga, na especially ameshafunga goli na ametokea Simba Queens alishacheza. Kina Corazon, kina Violet, kina Densa wanamjua Neema ni nani. Ni mchezaji ambaye analijua sana goli. Kwa ile tension ya game dhidi yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo unapomtoa, pamoja alikuwa anakosea, unatengeneza ufree kwa wale watu ambao wanamkaba Neema. Yule ambaye unamuingiza inatakiwa sasa akakupe kile kitu zaidi alichokuwa anakupa Neema, ama kile alichokosea Neema yeye aende akakifanye, ili naye aende akawaogopeshe wale. Kwa yule aloingia akishindwa kwenda ku clear ama kufikia yale mashimo aliyoacha Neema, ina maana unajitengenezea matatizo wewe mwalimu, na ndio ilivyokuwepo. Baada ya kutoka Neema
Hakukuwa
hakukuwa na uhai tena kule mbele kwa upande wa Yanga.
Lakini pia Precious alikuja akaumia, ambaye alikuwa ndo kiungo na drive Kwa nadhani Yanga ikapata tena ugumu mwingine wa kuondokewa na mtu ambaye alikuwa anasaidia kuipush.
team. Yeah.